Naitwa Hamida Mbilikila, ni afisa lishe mwandamizi kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Sisi hapa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na tunashirikiana moja kwa moja na wenzetu wa Wizara ya Afya. Pamoja na mambo mengine, tumeona shughuli mbalimbali za afya, lakini tunasema kwamba afya haiwezi kukamilika afya bila kuwa na lishe. Mwanadamu jinsi alivyo, muonekano wake tunasema ni ndio lishe yake jinsi ilivyo. Tunaposema lishe tunajumuisha vile vile makundi mbalimbali ya chakula. Lakini hii hapa kama mnavyoiona ni pembe tatu yetu ama piramidi yetu inayoonyesha makundi mbalimbali ya chakula ama makundi sita ya chakula. Lakini tunasema magonjwa haya yote kiukweli ukiyatizama chanzo chake ni ulaji usiofaa na mtindo usiofaa wa nini wa maisha. Ndipo hapo basi tukasema hapana, TAMISEMI kwa vile kuna idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, tukasema kwenye upande wa lishe za tufanyeje? Tukasema tupindue meza. Tumepindua meza kwa namna gani? Tumesema sasa hii piramidi yetu ya chakula, hebu tuangalie ni nini hasa jamii zetu ambacho wanashindwa kukizingatia mpaka sasa, mpaka wanaangukia katika ule uzito uliopitiliza pamoja na viriba tumbo, pamoja na tunasema kwamba uzito wa kuzidi mwili, kwa sababu haya magonjwa mengi sana sugu yasiyo ya kuambukiza chanzo chake hasa ni uzito mkubwa wa mwili, na mzito mkubwa wa mwili kwa kiasi kikubwa unachangiwa na ulaji. Ndipo hapo basi ukaja na piramidi yetu hii ya chakula ya makundi sita ya chakula. Makundi hayo ni yapi basi? Tukianzia huku chini tunaona piramidi yetu huku kubwa imeanza na ukubwa sana, na tumeanza na matunda, kwamba jamii yetu tunahamasisha sasa watumie matunda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ama tulipofanya tafiti ndogo ya kuangalia wananchi wetu wanakulaje, tukagundua kwamba watu wengi wanakula sana lile kundi la nafaka, wanakula sana nafaka. Unakuta mtu anapata ugali mkubwa ama wali mkubwa, lakini ukija kwa upande wa matunda saa nyingine matunda hana. Ukija kwenye upande wa mboga mboga, kundi hilo hapo unakuta bakuli moja ya mboga wanakula watu sita, wakati kumbe katika mwongozo wa wetu mpya unasema, mwongozo wetu wa chakula unasema ile bakuli moja lenye ujazo wa gramu 250, ile bakuli moja ile anatakiwa ale mtu mmoja, lakini unakuja kwenye familia ile bakuli moja wanakula mpaka watu sita mpaka watu 10, kiasi kwamba sasa wanafikia yale mahitaji yao ya kilishe yanakuwa hayafikii. Hata ndo tukasema tukatengeneza hii piramidi kuhamasisha jamii zetu pamoja na mambo mengine, lakini watumie matunda kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kama hapa kuna embe, kuna maembe. Sehemu kubwa sana ya nchi yetu maembe yanapatikana sehemu mbalimbali, vijijini mpaka mijini, huwezi kukosa embe. Na karibuni hili tunda linapatikana katika msimu mzima wa mwaka, japokuwa katika ule mwisho wa mwaka ndio yanakuwa kwa wingi zaidi. Lakini kuna mfano mmoja wapo, hili hapa. Hili hapa ni limau. Limau pia vile vile linaingia katika upande wa nini wa matunda. Na kwenye fika limau tunapata vitamini C na vitu vingine. Na kwa mfano kama tunda lilitumika sana kipindi kile tulipopata uviko 19, kipindi kile hili tunda lilitumika sana kutokana na uwepo wa vitamini C na umuhimu wa vitamini C mwilini kwamba linasaidia katika kuimarisha nini kinga ya mwili. Lakini tusisahau maparachichi. Siku hizi maparachichi yanapatikana kwa kiwango kikubwa na watu wengi wamehamasika vivyo kupanda maparachichi. Kwa hiyo vile parachichi ni tunda zuri, humu tunapata vitamini tofauti tofauti, tunapata madini, lakini ukila tunda hili vile vile ni nzuri kwa sababu linasaidia hasa kuzuia uzito. Kwa namna gani basi? Unapokula tunda hili unajisikia kushiba, na ukijisikia kushiba unakuwa hupati hamu ya kula mara kwa mara. Kwa maana hiyo tukila tunda hili na kuchanganya na vyakula vingine linaweza kutusaidia katika kuzuia uzito. Tusisahau maparachichi na matunda mengine. Lakini haya ni baadhi tu ya matunda ambayo tumewaonyesha hapa kama mfano, lakini tunahamasisha ulaji wa matunda mbalimbali yanayopatikana katika eneo husika. Tusisahau hata yale matunda ambayo yasiyolimwa. Kwa mfano hapa Dodoma ubuyu upo kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukiuliza ni wananchi wangapi basi wanatumia huo ubuyu, unaweza ubuyu ni tunda zuri sana.
Kuna kiwango kikubwa sana cha vitamini C mle, ambao vitamini C ni nzuri sana, ni muhimu sana katika kuimarisha kinga ya mwili. Tusisahau ukwaju, ni mojawapo ya tunda lile lisilolimwa. Tusisahau furu, tusisahau zambarau, tusisahau mabungo, tusisahau mapera. Yote hayo ni matunda ambayo sio ya kulimwa, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu na hali zetu za lishe. Hapo nimeangalia kundi la nini la matunda, lakini vile vile ukija kuangalia hapa kuna kundi letu hili hapa, kuna kundi letu hili hapa la pili la matunda, la mboga mboga, sio mboga za majani, mboga mboga, kwa sababu kuna mboga nyingine hazipo kwenye aina ya majani. Hizi tunaweza tukasema ni mboga za majani. Hizi ni mboga za majani. Hii hapa ni sukuma wiki, kuna huwa hapo mchicha, kuna hiyo hapo, zote ni sukuma wiki. Na aina nyingine zote za mboga ambazo zile hata zile za asili pia. Hata zile za asili, kwa mfano mchunga, mnavu na mboga nyingine zinazopatikana ambazo haziwi zinazopatikana katika eneo husika. Kikapu chetu hiki unachokiona kimejaa. Zote hizi ni aina ya mboga mboga. Ukiangalia hapa kuna bilinganya, hii ni mboga mboga. Kuna karoti, hii ni mboga mboga. Kuna nyanya chungu, ni mboga mboga. Kuna hizo hapo nyanya, zote ni mboga mboga. Vitunguu, kuna hizo hapo pilipili hoho, wengine zote ni mboga mboga. Tunahamasisha wananchi wetu kwa kweli wale mboga mboga kwa kiasi kikubwa. Kwa nini basi mboga mboga ni muhimu sana? Kwa sababu zina kiwango kikubwa cha vitamini na madini ambazo zinasaidia katika ufanyaji kazi mzuri wa nini wa mwili. Na ndio maana tumesema basi, tulivyofanya utafiti mdogo tumeona kwamba jamii zetu kwenye upande wa hapa mboga mboga, kwenye upande wa hapa wa matunda wanatumia kwa kiasi kidogo basi. Ndio maana TAMISEMI na Wizara ya Afya tukasema sasa lazima tuje na mkakati wa kuhamasisha ulaji unaofaa, kwa kuhamasisha sasa watu wale matunda kwa kiasi kikubwa, wale mboga mboga kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile tusisahau kwenye jamii zetu tule vyakula vya asili ya wanyama pamoja na mazalia yake. Kwa mfano kama hapa kuna samaki. Samaki wote wanaopatikana katika eneo husika. Hawa tumechukua kama mfano tu. Kuna dagaa. Hii yote ni jamii ya nini ama asili ya nini ya wanyama. Kuna maziwa. Yawe maziwa fresh, yaliokuwa fresh ama mtindi. Yote ni maziwa, ni muhimu sana na ni chanzo kikubwa sana katika kundi hapa, chanzo cha protini ama wengine wanasema utomwili. Kuna mayai, haya ni mazalia ya nini ya wanyama. Kuna maini, huu ni mfano tu wa nyama na nyama za aina yoyote zinazopatikana katika eneo husika, iwe nyama ya ng'ombe, iwe nyama ya mbuzi, iwe nyama ya kondoo, iwe nyama aina nyingine za nyama, iwe kuku, zote inaingia katika kundi hili la wanyama ama asili ya wanyama na mazalia yake. Na tunahamasisha tule, lakini tusile kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana ikawa katika nini hapo namba 3 unapopandisha nini katika hiyo piramidi yetu. Kundi lingine la chakula ni hapa, kundi la 4. Kundi hili hapa tunasema ni ile jamii ya mikunde pamoja na mbegu mbegu. Jamii ya mikunde tunapata kundi kubwa vile vile. Kwa mfano hizo hapo, hizi ni njugu mawe. Sawa, zimekaushwa. Tukiangalia hapa kuna hii hapa. Hii hapa ni dengu. Kuna hizo hapo. Kuna hizi hapa. Hizi hapa ni njegere mbichi hizo. Lakini tunasema mbegu mbegu. Lakini hatusisahau jamii ya mikunde, mbaazi. Kuna choroko. Sisi zamani tumekula sana choroko. Mfano kama mimi hapa mamangu alikuwa akipika chakula, tunapika pilau, tulikuwa hakuna pilau ya nyama kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kununua nyama. Lakini tulitaka kupika pilau, tulikuwa tunatumia nini? Choroko. Tulikuwa tunaita mseto. Kipindi hicho sisi wakati tunafanya nini? Tunakuwa. Kwa hii ni muhimu sana.
Kuna hayo hapo maharage na aina jamii nyingine za aina ya maharage. Nimechukua tu kama mfano, lakini na maharage na yenyewe hapo ya aina nini tofauti tofauti. Kuna dengu hiyo hapo ambayo tayari imeshafanya nini, imeshabanguriwa. Tukasema vile tuhamasishe ulaji wa nini, wa mbegu mbegu. Hizo hapo ni muhimu sana. Kama hizo hapo ni karanga, ni nzuri sana. Humu ndani tunapata protini ama utomwili, lakini humu ndani kuna madini na kuna na vitamini vile vile. Na mbegu za maboga kama hizi hapa ni nzuri sana. Tuna protini humu kidogo, lakini vile kuna madini na kuna vitamini. Na kwa wale wenzetu kina baba wanaolalamika, oh, mimi nashindwa kucheza mpira vizuri, oh, mimi kidogo tu mwili umeshalegea, oh, mimi kidogo tu nakosa uzoefu, na hangaika hangaika, basi utumie vitu kama hivi, kama hizi mbegu za maboga humu ndani tunapotafuta ile zinki, zinki tunaipata humu. Ukiacha vyakula vyetu vilivyorutubishwa, lakini humu kwingine tunapata zinki kwa kiasi kikubwa, na tunaweza tukaitumia kwa namna tofauti tofauti, tukapikia kwenye mboga kama kiungo, ukatengeneza ikawa ya unga ukanywa kama maziwa, kama chai. Lakini vile vile hii unaweza ukatafuna. Baba unatengeneza, unatafuna tu kidogo kidogo, badala ya kutumia vile vifurushi. Tuwe tunatumia hizi jamani, tuache kutumia vifurushi vya mihogo, si ndio hivyo jamani? Muhogo ila karanga ni nzuri, ila kutafuna muhogo unapata nini? Ule muhogo mbichi unapata nini pale? Tukitaka zinki na vitu vingine tunapata humu. Sawa jamani? Tunakuja kundi letu lingine, ni kundi letu hilo hapo la tano, ambapo kuna aina tofauti tofauti za nafaka pamoja na jamii ya nini, ya mizizi, pamoja na ndizi mbichi. Na kuna hivyo hapo. Kwa hiyo kuna ndizi mbichi hapa, kunatakiwa kuwepo na muhogo, kuna majimbi yako hapo, kuna viazi mviringo, kuna viazi vitamu, mahindi hapa tumeweka mahindi, lakini haya mahindi unaweza ukatumia kama ugali, uji na vitu vingine. Kuna mchele hapo, kuna mtama, kuna hayo hapo mahindi lishe. Haya ni muhimu sana jamani, kwa sababu tayari yameshaongezwa nini, virutubishi. Hata mbegu ukipanda tayari unapanda mbegu ambayo ina virutubishi. Sawa. Kundi hili hapa jamani tutumie, lakini kwa sisi hapa ambao tayari uzito umeshakuwa mkubwa sana, tutumie kwa kiasi kidogo, na ndio maana basi hata tunapokuja katika hii piramidi yetu tumepunguza. Maanake sio kwamba uache kutumia, utumie, lakini utumie kwa kiasi kidogo. Kama ni ugali basi ubalance. Wewe umeshakuwa mtu mzima, umeshakula sana tayari, nyama zimeshakuwa kubwa. Kwa hiyo hapa chukua kidogo, hapa uchukue. Yaani unapozidi kushuka chini unazidi kuongeza nini? Kiasi. Kundi lingine ni kundi hapa jamani, hiki ni chanzo kikubwa cha nishati lishe. Kuna kundi lingine hapa, kundi la sita ni mafuta. Sawa, mafuta na yenyewe ni muhimu, tusiache kula, ila tutumie kwa kiasi kidogo, na ndio maana imepatikana katika huku juu kidogo, katika upande mdogo sana wa piramidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.